Crazy Rocket now available on PMBet.
Bana, mimi naitwa Nicky Tozi na nakufungulia chapter nyingine ya Stories za Town. Najua jana mliona kile ambacho kilikuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Jana bwana Chris Brown alichafua sana mitandao ya kijamii haswa kwa hapa nyumbani Tanzania. Hii ni mara baada ya kucheza au kufanya challenge ya wimbo wa Diamond Platnumz Komasava. Kiukweli Komasava ni wimbo ambao umeenda sana duniani. Yaani ni wimbo ambao umepenetrate. Ukiachana na single again ya Harmonize, basi Komasava imetoboa kiukweli ukweli. Lakini pia nimeona wasanii wengi wa kireact mara baada ya Chris Brown kucheza wimbo wa Diamond Platnumz. Wengi wamemsifia Diamond, wengine wanasema kuwa sasa muziki wetu unatoboa kimataifa, na hii ni moja ya hatua kubwa sana kwa muziki wa Bongo Flava, au sio? Lakini pia wengi walikuwa wanatamani kuona nini ambacho Harmonize atakizungumza, na kiukweli Harmonize siku ya jana akaenda akafanya interview kwenye kipindi cha Jahazi pale Clouds, na moja ya swali ambayo alimuuliza ni kuhusiana na challenge ambayo Chris Brown aliifanya kucheza wimbo wa Diamond Komasava, yalionaje? Unajua alijibu nini? Sasa kabla sijakupa nafasi ya kwenda kumsikia Chris Brown, naomba kwanza nikupe habari njema kuhusiana na maokoto. Najua huwezi ukasikiliza sauti ya Harmonize au huwezi ukasikiliza hii video kama hauna pesa au kama huna mwamba ambaye anakupa mchongo. Sasa mimi nakupa mchongo na PMBet. Unaambiwa kwa shilingi 500 tu unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Lakini pia habari njema zaidi, au PMBet wao hawataki mtu aondoke hivi hivi kinyonge. Wanakuambia kuna milioni 1 natoka kila siku. Hii ni kwa watu watano. Wa kwanza anachukua 300,000 mpaka huyu mtu wa tano anaondoka na 100,000 yake. Sasa kwa nini usibeti na PMBet? Jisajili sasa kupitia pmbet.co.tz. Sasa nikirudi kwa Harmonize kwa hiki ambacho amekisema, nakupa hapo sasa hivi umsikilize, lakini kwa nilivyomsikiliza mimi na kwa jinsi ambavyo nimemuelewa, nimeona Harmonize amejaribu kuongea fulani hivi, yani ukisikiliza unaona kama kuna anasifia, lakini pia kama anataka kutoka, yani kwake lile jambo la Chris Brown kucheza wimbo wa Komasava wa Diamond, yani kwake kaona kama ni kitu cha kawaida, you understand? Anasema Chris Brown anachezaga ni nyimbo za watu wengi, unajua Chris Brown anapenda muziki na vitu kama hivyo, so nimeona kama kachukulia poa na nini. Hebu msikilize hapa Harmonize.
I mean, it's just good news. Good news for the game. Yeah, it's a good news for the game. Number one, Chris is a big fan of music, eh? Kwa hiyo sio nyimbo ya kwanza anacheza, but it's good news for us, as national, for the culture. Lakini pia najua kabisa kwamba Tanzania, like speaking point of view, no, sio kwake. Yeah, lazima tujipongeze kwa muziki wetu umeenda mbali sana. So whatever we touch, chochote ambacho tunakifanya kinaenda viral sana. Na zile comment zetu na kupost tunashirikiana sana. So I love that.
Okay, nadhani umesikia hicho ambacho Harmonize amekijibu kuhusiana na Chris Brown kufanya challenge ya wimbo wa Komasava wa Simba. Wewe umeelewa nini? Au kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anajibu swali hilo, ni kitu gani ambacho umekinote? Hebu dondosha comment yako hapo chini na utuambie. Hii ni PMTV na kukumbusha kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz ili uweze kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail na pembeni yake pale kuna Toyota Harrier. Ni rahisi sana kwa mchezo, ukicheza mchezo wote ule wa kasino unaweza kujishindia magari na pesa taslim. Mimi ni kushukuru. Mimi naitwa Nicky Tozi, jirani yako. Until next time, bye bye.